Kitu kingine sasa ni upande wa sanaa sasa, kwa sababu mwisho wa siku unaona kuna mtu atafanya hip hop lakini sio rapper huyo. Unaona kuna mtu ataongea. Unajua kuna muda hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua kuna sehemu anakuwa hip hop yani kabisa. Kuna sehemu unaona kuna mbunge, waziri, yani unaona kuna sehemu hata askofu kuna sehemu anakuwa hip hop, kwa sababu hip hop ni ukweli.
Anakuwa hip hop kivipi?
Hip hop ni uhalisia wa mambo, ni lifestyle tunayoishi.
Lifestyle.
Mimi sasa hivi nikianza kuongea habari ya nchi nyingine au nikiweka maslahi mbele ya taifa lingine kuliko maslahi ya nchi yangu Tanzania, hiyo sio hip hop bro.
Lazima uangalie eneo lako.
Yeye eneo lako, okay, wewe ni baba wa familia au sio? Hauwajibiki ipasavyo kwenye familia yako, hiyo sio hip hop. Wewe ni snitch, hiyo sio hip hop.
Why hip hop sio?
Wewe
Kwa nini siwe mziki wa Bongo Flava?
no, wewe takuja huko, wewe ni mtu mbea mbea, una mgomvi, unachonganisha watu, hiyo sio hip hop. Hata uhuni sio hip hop.
Hujui ku freestyle?
Kuna wahuni ambao wanasingizia hip hop. Yaani kuna watu wanafanya mambo ya kihuni, mambo yasiyofaa katika jamii, hata katika imani, alafu wanasingizia kwamba ni hip hop. Hip hop haihusiani na pombe yoyote, haihusiani na ugomvi. No. Sasa tukienda kwenye aspect nyingine, sasa umeongea kuhusu freestyle, ni sehemu ya utamaduni wa hip hop.
Lakini okay, mimi nilikuwa nataka kuja kwenye swali langu hapa. Umetaja hizo sifa, lakini tuje kwenye upande wa technical hapo kwenye ku freestyle, kwenye kuandika vizuri kama ulivyosema hivi, kuendana na jamii inataka nini kwa wakati husika. Tuje kwenye upande wa freestyle. Msanii hawezi ku freestyle. Tunamcategorize kama mwana hip hop alokamilika au mwana hip hop ambaye hajakamilika.
Ni mwana hip hop aliyekamilika kwa sababu freestyle kama ilivyo mitindo huru, ni uwezo wa kuspit, wa kurap papo kwa papo. Yaani ni tungo ambayo haikuandaliwa kabla, ni mtindo huru. Kwamba mimi sijapanga. Yaani kwamba nimetoka nilipotoka, nimetokea Ukonga, badala ya kwenda kazini nimekuja Bongo5, sikupitia Skonga, na chini nimekula raba ya kawaida, sijavaa buti au ndonga, na tuko hapa na mwanangu kabisa mwenyewe mbele ya kamera tunabonga. Yaani you see, sijatunga, ni vitu ambavyo vinatoka hapa kwa hapa. Kwa hiyo sasa hapo ni sasa ndio tunasema ni baraka, eh? Mungu anaweza kawa amekubariki na uwezo huo.
Okay, sasa
Naomba nimalizie hiki kitu hiki.
okay, sawa.
Mungu anaweza kawa amekubariki ama hajakubariki na hicho, huwezi kuforce. Lakini sio, haikuondolei wewe eti kwamba huwezi ku freestyle kwamba eti wewe sio mwana hip hop, la hasha. Unakumbuka hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anatoa speech, kwani alikuwa anasoma?
Hata Magufuli
Nilikuwa nakuja huko, alikuwa anasoma. Haya, tumekuja mfano hayati Dr. Magufuli alikuwa anasoma. Haya, tukija mama anasoma ama anatoa kichwani?
anatoa kichwani.
Anatoa kichwani na anasoma. So yani anafanya vyote kwa pamoja. Ni uwezo wa namna yake. Mwingine atakuja atasoma. Hata wewe kazi kuna sehemu unaambiwa utapresent. Sasa bwana mimi nataka nisome, sitaki kukosea kitu. Lakini kuna mtu Mungu amemjalia uwezo huo. Sasa huo kujaliwa hivyo ama kutojaliwa hivyo hakumuondolei credibility yoyote.
Haikupunguzii credibility kushindwa ku freestyle.
No, no, no. Na ndio maana ngoja niko hapa ni tena mfano mzuri sana wa Rais Samia. Rais Dr. Samia, kwamba anaweza ka present kwa kusoma na pia anaweza ka present kwa kutoka kichwani. Akitoa kichwani kanyoosha, akisoma ananyoosha bado, na ana Kiswahili kizuri na ana Kiingereza kizuri sana. So ni uwezo ambao unaona ni please please, ni uwezo mkubwa sana. Ukija kwenye freestyle, wewe kutokuweza ku freestyle hakukufanyi usio mwana hip hop. Hapana, anaweza ku freestyle, ata freestyle. Kwa hiyo sio lazima, na wala tusilazimishe watu eti kaja eti huyu jamaa wa hip hop bwana basi freestyle. Hapana.
Kama anaweza ku freestyle, mwacha freestyle. Kama hawezi, ata rap mistari yake ambayo ameandika, hiyo kwenye nyimbo unazozijua, hiyo kwenye nyimbo ambazo msizozijua.
Sasa
That's all. Hiyo yote ni hip hop. Hakuna mtu anayekufunga mtu. Na wala tusitake kudanganyana na watu. Mwisho wa siku hicho sio kipaji cha kila mtu.
okay, hiyo ndio nifunga.
Sio yani sio kipaji cha kila mtu kusema kwamba ulazimisha, ah bwana, bila freestyle mimi siwezi kuwa mtu wa hip hop. Hapana. Sababu ukija kwenye tukikwambia uandike muziki, hatutegemei freestyle. Yaani ku freestyle inaweza kuwa kama tool tu ya kukusaidia wewe kuweka mawazo yako hapa chap chap, na kwamba kichwa kinakuwa chepesi sana. Lakini niamini mimi, kuna mtu anaweza ka freestyle hapa na si freestyle mambo yote ya maana, lakini kuna mtu akatulia wiki 2 au wiki 3, hata mwezi mwingine au mwingine hata siku nzima, akatulia chini akaandika, akawa amefanya kitu cha maana kuliko hata yule alikuwa na.
Sasa nataka nije kwenye upande wa hii generation na generation yenu. Yaani kwa hii generation unavyoona sasa hivi na nyinyi mlivyotoka huko nyuma. Hapa kuna gap. Kuna vitu ambavyo kiukweli vinafanyika ambavyo zamani tulikuwa hatuvioni. Unajua sisi tushazoea, eh? Ukimwita mwana hip hop kwenye interview anakupa freestyle pale pale. Yaani kuna vitu yani huwezi kuvikosa kwa mwana hip hop. Ndio maana nikauliza maswali, mwana hip hop anaitwa anasema ah, nimeshasahau. Yaani unajua ni vitu ambavyo vinaleta ukakasi, na ndio maana watu walianza kublame rapper kama Young Lunya ambao generation namwangalia na ndio nyie mnaona kama yo kizazi hiki ama dogo ndio ambao wanatuwakilisha. Vitu ambavyo nyie havikuwahi kutokea kabisa, lakini sasa hivi vinatokea. Yani msanii anaweza kukwambia ah, mimi siwezi ku freestyle. Unaelewa? Alafu ni mwana hip hop na nyie mnamwangalia kama nguzo ya sasa hivi generation. That's why nikakuuliza issue kama hiyo. Ndio maana nikakuuliza haimpunguzii sifa mwana hip hop kuulizwa bwana, pita kwenye hii beat. Sio unaelewa vizuri? Anajishika da, hapa sasa nafanyaje? Hapa naanza da, I say nimeshasahau hapa sasa nitaanza kuimba nyimbo zangu na nini, lakini da. Unaelewa? Ukiwa kama mwana hip hop kuna kitu lazima ikupunguzie, si ndio?
Hapana, haikupunguzii kitu kama mwana hip hop. Yaani hapo kuna kitu kinaitwa uwezo. Yaani
Kwa basi tukubali kwamba Young Lunya hana uwezo.
hiyo labda wewe unaona ama watu wengine wanaona hivyo, na nadhani watu wanajitahidi sana kuionesha hivyo. Mimi kitu ambacho sijataka kukubali kwamba mtu kushindwa kufanya kile kitu kwa wakati ule pale, basi yani ikawa sehemu ya watu kumsulubisha mtu. No, that's not okay, kwa sababu kuna kazi nyingi mbona anafanya. Yaani tumjaji mtu kwenye kazi. Mtu kafanya hii kazi, hii kazi, ai, sio. Lakini kama kuna kazi anafanya, zinafanya vizuri na anaonekana anafanya vizuri, na sisi wenyewe tukiona unaona kabisa da, hii hapa, hii is lines noma, hii noma, hii noma. Kama ile nani ile, unaona ile hata ile mbwa mwitu, yes. Yeah, unaona hata mimi nilicomment sasa, okay, back to the root. Yani kwamba ameonyesha kwamba okay, mimi naweza kuendana na generation zote. Hii generation ya kisasa naweza nikazungumza nao akanielewa, na generation ya zamani ama na kuna watu wengine wa zamani na wako hadi leo wanafuatilia, naweza kuongea nao. Kwa hiyo kitu cha pekee nafikiri ni kubalance tu. Kwa hiyo haimuondolei uhip hop, lakini kuna mtu mwingine ata question uwezo wake. Lakini bado tunasema kwamba freestyle sio kitu rasmi, na ndio maana ikawa freestyle. Yaani hatutegemei kwamba leo kwamba eti oh, sasa hapa kuna kazi inabidi urecord labda na Mwana FA ama na AY ama na Fid Q sijui yani ama ukutana JMO au Joh Makini ukaleta freestyle. No, no, no. Hapo maki utatulia chini ufanye kila kitu kwa utaratibu. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu kwa kitu ambacho sio lazima. Yani after all sio lazima. Na pia ni binadamu, kwa sababu kuna watu, kuna big heads wa freestyle wako, yani kina Kado Kitengo, unaona ni Kimbishi kwa mfano. Unaona kuna siku ambazo hata una yeah, the best ever to do it.
Nikimbishi ni mbaya sana.
Kabisa kabisa kabisa. Yani lakini kuna siku
Katika wasanii ambao ushawahi kukutana nao.
Nikki Mbishi is the best. Yani hiyo nasema confidently kabisa. Nikki Mbishi is the best and they know him for that. Na freestyle ndiyo msanii ambaye freestyle ilimpeleka kwenye mainstream. Yani Nikki Mbishi alionekana kwenye freestyle battles. Aliangusha watu wote ambao walikuwa wanasema wana freestyle, ambao walijitokeza. Tunaamini kuna wengine walikuwa mitaani labda hawakujitokeza, lakini watu wote waliojitokeza kwenye battling na kwenye battles na Nikki Mbishi. Nikki Mbishi alikuwa anashinda hizo zote, na ndio iliyompa tiketi ya kukutana na producer mkubwa kama Duke Ambaye tayari Duke alikuwa na producer yake na Fid Q, kina Solo Thang. Hivyo safari ndio ilikuwa hivyo kaka. Freestyle ndio zilimpeleka kule, na Nikki Mbishi ndiye alichagiza watu wapende freestyle na kuona kwamba okay, kitu mbona ni utamu, mbona ni raha, watu wakaenda navyo na watu wakaamini. Kwa hiyo na yeye ana mchango katika kuwaaminisha watu kwamba hip hop ni freestyle. Lakini sio kosa lake wala sio matatizo yake. Hiyo ni kipaji ambacho Mungu amemjalia. Kwa kweli ni alikuwa na uwezo huo. Na baadaye walikuwa wanambadilishia. Anambia, hebu taa hii hapa. Hapo hapo taa, hebu huo haya. Hapo hapo. Kwa sababu unajua senge mtu anaweza akaja na mambo ya kujisifia, kumbe aliandika jana. Na
Sometimes hata nyie mlikuwa mna tamani ya freestyle mlikuwa nayo.
ndo maisha yenyewe alikuwa hivyo, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nimesoma naye toka primary school, so I know him better, you see. Kwa hiyo hiyo bado unaona, na ndio maana alipofanya hata hit yake, hit of all times, Playboy, haikuwa freestyle bro, haikuwa freestyle. Alikaa chini, beat ndio hii hapa,
Ngoma bora ya muda wote ya Nikki.
akaandika, haikuwa freestyle. So tusiaminishane.
Okay, nije hapo kwa Nikki. Unahisi watu wana underrate Nikki Mbishi?
Yes,
Kwa njia yoyote ile?
wana underrate sana. Yani he is one of the best kwa kweli. Na ndio maana mimi hata ukiniambia nitajage wachanaji wakali wa wakati wote, sikosagi kumtaja Nikki. Nikki na One the Incredible, kwa sababu hawa jamani peculiar na wana underrate kwa sababu nyingi.
Watu wana underrate sana.
Unajua, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Unajua kuna muda unaongea vitu ambavyo watu wengine hawana vichwa vya kuhimili, hawana vichwa vya kuelewa.
Ipo tu mbele ya muda.
Sisi tumeimba vitu ambavyo vinaishi hadi leo. Hata tumeandika miaka 10 nyuma, vinaishi hadi leo na vitaendelea kuishi milele. That's why you see hata Bob Marley. Bob Marley pia alikuwa hip hop kwa sababu ameandika mambo ambayo hadi leo yapo na kweli yanatokea, na watu wengine wanasema light kama akisikizwa Bob Marley. Bob Marley kwa mfano alikuwa anasema Afrika tuungane, watu weusi tuungane dhidi ya udhalimu, ubabiloni, au sio, wa watu wengine walikuwa wanatufanyia watu weupe.
Yes. Watu weupe.
Lakini unaona kuna watu bado ule muunganiko bado haujawa stiff, na ndio maana bado tunapata shida. Huo ukweli sio ukweli? That's hip hop.
That's hip hop.
That's hip hop.
Unahisi kwa nini Nikki Mbishi hana mafanikio ya vile kwenye hip hop? Au yeye anahisi au wewe unahisi yale ndio mafanikio ambayo ana deserve? Mimi naona
Sio kwa kweli hajapata bado anachostahili, na kimsingi mafanikio yake makubwa ni kwenye underground hip hop. Yani kiukweli okay, watu wanafanya, lakini hata wanaofanya wanajua kwamba Nikki Mbishi naye ni ndonga fulani ambayo ukitaka kuendana nayo inabidi uwe na msuli. Na watu wengi ndio maana wamekuwa wanamchallenge sana. Wanamchallenge sana kwa sababu wanataka kama kumvua ile crown, lakini wanashindwa kujua kitu kimoja: huwezi vua crown ambayo Stereo alishavikwa miaka hata 10 nyuma. It is there. Professor J ni Professor J. Hata wewe leo uje kuchana vipi, lakini J anabaki kuwa J. So respect, heshimu wakubwa waliopita, wamefanya kwa wakati wao na heshima yao imebaki pale. Kama wanaendelea kufanya kama kina GMO, endelea tu kuwaheshimu. Leo hii unaona Lunya ama Country Boy ama Moni Central Zone ama wadogo zetu kina Sembo, Rasco, sijui wanakuja wanafanya hiyo soko ambao wanalihudumia, wewe huna uwezo wa kudili nalo. Yaani wao wamefikisha rap kwenye soko ambalo wewe ulishindwa kufika. Heshimu hiyo pia, na wenyewe kuna wakati wao utapita, watakuja watu wengine. Kwa mtu kama Nikki Mbishi, unaona nimetaja one of the nani hit yake, one of the greatest hits ya Nikki Mbishi ambayo ilifahamika sana na hadi leo aki perform unaona watu wanaitika. Nikki anao watu na kwenye upande wa juu kwenye mainstream. Ni ile kwamba kuna muda fulani atakagi tu kudeal nao, lakini mimi naamini kabisa Nikki akisema leo au kesho, Nikki Mbishi na One the Incredible. One ndo yani yule ndo sasa, yani ile ni A-list kabisa ya Marekani kabisa. Yani ile ndo tuna Marekani, yani tuna rapa Marekani Tanzania. Watu wana rap Kiingereza, kina Max, kina Fresh, wana wako, they are good, lakini they know One the Incredible kwamba he is the best, kwa sababu kuna wakati JMO anasema alikuwa nchi fulani huko, kuna watu walikuwa sasa anasema wanaona anapagawa, anapiga makelele, alikuwa ameona wimbo wa One Channel O. Sema, oh vipi, who's this guy? Who's this guy? Huyu ni rapper gani? Sema Huyu anaitwa One ni Mtanzania mwenzangu. Watu walikataa, wasema no, haiwezekani kuwa ni Mtanzania. Kuna wimbo wa One unaitwa Garem, Gotem au Gotem. Nenda hata YouTube angalie, unaona kabisa huyu mchizi sio level hii.
Sio level za hapa.
Kwa hiyo kinachotokea ni vile vitu vidogo tu vya biashara, kuamua kuinvest kwa moyo mmoja, kujitoa vyote mazima kwenye mfumo, yani kwenda na kila kitu. Kwa hiyo kinachotokea nini? Jambo dogo. Unaona kama mimi ninavyoamua kwamba nimeamua tu kwamba acha niende vile biashara inataka, kwa sababu usipofuata kanuni hizo za biashara kitu chako kitabaki pale pale ama hakitokuwa kikubwa sana. Na huko sio kama watu hawaishi, kuna kitu kinaitwa handaki huko. Kuna ulimwengu wa namna yake kabisa huko. Unakuta kuna Anunnaki, wa Anunnaki huko handaki, kuna machizi wanafanya hip hop ile ile ile, waambii chochote. Na kuna mfumo wa soko wa kule chini ambao pia ni mzuri kwa kuanza, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda lazima na wenyewe kuhuisha uendane na usasa, ili kusudi ionekane ile impact chanya ya muziki, yani faida iende. Kwa mfano msanii anufaike, producer afurahi, anufaike, sijui kila mtu anufaike, kwa sababu inapofika hatua tukae hata mtu anasema okay, huyu ni msanii wa hip hop, underground hip hop, lakini mambo hata kigari kidogo kidogo tu, sio gari ya kupewa, sio gari ya mchongo mingine, muziki, unaona, ili watu waendelee kufanya, kwa sababu kuna watu, kuna namna, yes, kuna namna lazima ifanyike.
Yes. Kila mtu yes. Kupitia muziki, sure unachozungumza bro. Kuna namna ifanyike au msanii mwenyewe?
Lazima wale watu wenye maarifa makubwa wasio wachoyo watoe elimu kwa watu. Kila unaona kuna haja kubwa ya kupata elimu, na natumaini watu wakielimika wataelewa, wakielewa wataanza kufanyia kazi, na baadaye tutaona tija kwa msanii mmoja mmoja.
Okay, well, bro, sorry.
Yeah.
Tuko mwishoni kumaliza. Mimi nataka uniambie kitu. Unajua kwenye hiyo miziki mingine Bongo Flava na miziki mingine hata kwa wenzetu wa Marekani.
Yes.
Marekani leo watu wana mention Drake kwa sababu gani? Drake ana streaming, yani amewafunika wenzake kwenye upande wa numbers. Jamaa amepiga manakala mengi sana. Unaelewa vizuri? Sasa wana mention miongoni mwa greatest of all time rappers, ndio? Drake pia yuko pale kwa sababu jamaa amewini kwenye upande wa biashara sana. Unaelewa? So mimi nataka nije Bongo hapa. Kwako wewe unaweza ukaniambia unaona rapa wa muda wote Tanzania upande wa hip hop ni nani?
Rapa wa muda wote Tanzania.
Yeah. Hata wawili au watatu, sababu rapa muda wote hawezi kuwa mmoja.
You see, AY is there. AY is there. Anaruka yani na wazee wenzie, anaruka na vijana, anaruka na madogo. Is there. J-Mo is there.
Jmo.
J-Mo is there. Nimekutajia, tulikuwa tunamzungumzia Nikki Mbishi is there.
Nikimbishe.
Nikki Mbishi is there, ana album 10.
The hip hop.
Hawavuki hapa, hakuna wasanii wa hip hop zaidi ya watano wenye albums hata zaidi ya 5.
Na ngoma zake ni over milioni 5, 10.
Yo, yeye ana soko lake. Yeye ana channel yake ya soko lake ambao anauza kazi zake, anataka kazi zake anaenda ananunua, maisha yake yanaendelea. Ndio maana hana kelele na mtu.
Okay.
Ukiangalia watu kama Weusi, greatest of all times wako, you see, nani tena?
Yes.
Fid Q, unaona, is there.
It's there.
Kama kuna mtu yote wa muda wote ambaye nimemsahau mtanisamee kwa sababu tu ni haraka haraka, lakini nimejaribu kutaja au kuonesha mfano.
Yeah.
Unaona, mimi nipo tu, nipo na naamini hata Mungu akinichukua kesho nitaendelea kuwepo.
Wow. Yeah.
Na ndio maana tunashukuru ujio wa hizi platforms kama YouTube na ma Spotify, manini, kwa sababu muziki tu upo.
Yeah, heshima na wenyewe. Yes.
Sisi tumekuwa wengine tuko wadogo, tumekuwa tumesikiza kazi za Bob Marley, na kuna watoto wengine ambao yani walizaliwa baada ya Bob Marley kufa hadi leo yani wanakaa wanasikiliza.
Wanasikiza ngoma. Yes, sure.
Kumbe Tupac, B.I.G., huyu jamaa alikuwa noma, mnasoma tu story zake, lakini yes, kwa sababu kazi zipo.
Yes. Unaingia YouTube wapi?
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo level ya archiving.
Okay.
Ni kitu muhimu sana na ni vema kuchagiza mambo kama haya yaendelee, tufanye kazi nzuri nzuri nzuri, haijalishi yani sisi tutakoma wapi uhai, lakini hata vizazi vya baadaye vikija viweze kunufaika basi na kazi tunazozifanya.
Sawa. Mimi usiniambie wana hip hop wasanii wakali. Ila nataka uniambie watu ambao promising. Si unaelewa? Yaani watu ambao watu wakiwa Tanzania wakiwaangalia baadaye watakuwa wabadi sana, wakali sana kwenye upande wa hip hop.
Ukali katika engo gani?
Mimi nazungumzia upande wa hip hop.
Ambao wataichukua hip hop na kuipeleka sehemu nyingine.
Sasa hapo nitaje na ambao wanaisogeza.
Yes.
Kiukweli yani kwanza mimi nasemaga tu hawa brothers wetu hawa wa generation ya kabla ya mimi, Nikki Mbishi 1, Marehemu Godzilla na Roma na Stamina na Darasa nyuma hapo. Mazee au mabro tuwatoe na sisi tujitoe, kwa sababu tayari tuko tunajua kile tunachokifanya, kwa sababu tumetoka mbali, you see.
Yeah, nyinyi mjitoe. Yes, na mko kwenye nani yenu.
Lakini kwa hawa wadogo zetu hawa sasa, kina Country Boy, kina Money Central Zone, kina Lunya, yes, they are very promising. Unaona kabisa kuna dogo moja anaitwa Salmin Swags. Anajuta nilichelewa kumsikia. Kuna Frederick Muller, kuna dogo moja anaitwa Mantiki Bars. Yeah. Kuna dogo anaitwa kuna samahani kumradhi niseme dogo, kuna mtu anaitwa Mkandarasi. Yes, unaona promising. Sasa hapa sijui Disaster ni mweke wapi? Disaster, yes. Naona kuna sababu ya kufanyika vitu vikubwa sana katika kile ambacho Disaster anakifanya. Mdogo wetu Rapture, he is there, na unaona kuna mambo fulani akizidi kuyakazia vizuri, kuyakomalia vizuri, yatamfanya atakuwa mkubwa sana na itakuwa ni manufaa kwake binafsi na kwa hili kapu la hip hop kwa ujumla.
Sawa.
Yes.
Sawa, wewe, leo tulikuwa na special kidogo, tuko na mwanetu Stereo kwa sababu ni mtu ambaye ana nafasi yake kwenye hii game ya Bongo Flava. Kiukweli kwenye upande wa hip hop, Stereo ana nafasi yake. Yaani ukitaja ma hip hop ambao kiukweli kwa Bongo Flava yetu wana nafasi yao, huwezi kuacha kumtaja brother. Ndio maana tukaifanya iwe special kabisa. Labda bro Stereo, walete hii hapa. Tuache na hivyo vitu, tuje kwenye walete kidogo tumalizie hapa. Walete hii hapa inafanya vizuri sasa, inaendelea kufanya vizuri. Labda tuambie what's next, lakini pia nini unahitaji kwa Tanzania?
Walete ndo kama hivyo. Tutaipata pale YouTube channel yangu inaitwa Stereo Singa Singa. So tafadhali uende hapo subscribe, utazame Walete na video zingine ambazo ziko hapo. TikTok ninapatikana kama Stereo Singa Singa na Instagram pia kama Stereo Singa Singa. Baada ya Walete, nachoweza kusema tu nitaendelea kutunza ahadi yangu ya kutoa nyimbo back to back, kwa sababu unajua mimi nimekaa tu hivi, nina sababu ya kuanza kurelease sasa hivi, sababu kimsingi nina nyimbo za kutosha kurelease kwa miaka 5 mfululizo. Hata kama nikiamua kutoa wimbo kila mwezi, nina uwezo wa kutoa nyimbo kwa miaka 5 mfululizo kila mwezi. Na sio tu nyimbo, ni nyimbo kali nilizofanya mwenyewe, nilizoshirikiana na watu pia.
Majimbo.
Na bado tena kuna miradi mingi, kuna nyimbo nyingi nazotakiwa kufanya ambazo tuko katika mazungumzo na watu wengine kuona tunazikamilishaje. Kwa hiyo baada ya Walete ni mkwaju baada ya mkwaju, wimbo baada ya wimbo, kopo baada ya kopo. Tutegemee hiyo consistency. Lakini kubwa sana ni kuwashukuru kwa support ambayo mnanipatia. Kwanza in a very special way Bongo5 mmekuwa na mimi siku nyingi sana tangu wakati najijenga nikiwa mdogo sana hata leo tuko hapa. Ninawaombea heri, biashara yenu izidi kukua, msogee mbele zaidi. Lakini pili ni washukuru wapenzi wote wa hip hop ambao kimsingi bila wao nisingekuwa hapa. Yaani wadau wote wa muziki wa bongo, kuna wakati tulitaka kugusia Bongo Flava. Hip hop ni hip hop, taarab ni taarab, bolingo ni bolingo, blues ni blues, R&B ni R&B. As long as inafanyika Tanzania na inawasilishwa kwa lugha yetu pendwa, tamu, nzuri, adhimu ya Kiswahili, hiyo ni Bongo Flava. Kwa hiyo neno Bongo Flava lisikwangue, lisiathiri ama lisitoneshe hip hop, lisitoneshe taarab, lisitoneshe singeli, no, ni kitambulisho tu. Mimi sijawahi kufikiri ama kuamini kwamba kuna genre, yani kuna muziki inaitwa Bongo Flava, no.
Kuna jini inaitwa Bongo Flava. Yeah, sure, yes.
Yani kila muziki una genre ziko hapo. Hip hop, sijui taarab, sijui singeli, utakuwepo sijui mdumange, itakuwepo sijui mduara, as long as inafanywa na Mtanzania ndani ya ardhi ya Tanzania,
Lakini zote ziko kwenye Bongo Flava.
Hiyo ni Bongo Flava. Kwa hiyo tusitoane damu. Kuna watu walikaa chini wakafikiri. Ni mambo ya kawaida ya usomi. Watu ambao mmeenda huko mmeandika andika hata mapepa. Kimsingi watu walikaa chini wakafikiri wakaona hivyo. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu ana kitu cha kuongeza kwenye hiyo body of existing knowledge, tafadhali naye aandike, either kama kukinzana na hiyo, lakini atetee kwa nini isitumike Bongo Flava. Lakini kwa uelewa wangu mimi niliyouelewa, maana mara kwanza mimi nilikuwa mgumu kidogo kwamba hii ni hip hop, inakuwaje mtu aite Bongo Flava? Yaani mimi lakini baada ya kutulia na kuelewa nikaona hapana, hiki ni kitambulisho. Na wewe unasema unaenda nchi nyingi sana wana identity ya muziki wao. Ukisikia kitu fulani unajua South Africa, hiyo Ghana, yani haba West Africa, hii Marekani, hii wapi, iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana, tuendelee kupendana. Naomba muendelee kunisupport Stereo na kazi zangu zote zijazo na zilizopita, lakini tuendelee kusupport pia wasanii wote wote ambao wanafanya vizuri. As long as ni Mtanzania mwenzetu, tumsupport kwa hali na mali, kwa maana ni kwa manufaa yake na manufaa ya nchi kwa ujumla. Stereo, kuna mtu yuko nyuma ya kamera, kuna mtu anamfanyia kazi fulani. Yaani kuna ajira nyingi zinatoka kwa mtu mmoja. Kuna ajira nyingi zinatoka kwa mtu mmoja huyu ambao na wenyewe wanaendeleza, yani ile chain ile inaendelea na mpaka mitaani, mpaka kwenye mafamilia na kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tusichukulie poa, tusione kwamba ni kitu kizuri sana kumbomoa ama kumwangusha msanii fulani, kwa sababu bado tunaendelea sisi kuwa ndio sasa ndio wachangizi. Tunachangia kuweka gap kubwa, tunachangia kwa kiasi kikubwa sana lile tatizo la ukosefu wa ajira, kwa sababu kimsingi huu muziki ni biashara kama nyingine na kuna fursa nyingi sana za ajira. Kuna watu wengi wanakula karibu na hawa wasanii, katika network na hawa wasanii, na sio lazima yani wewe uwe unaongea na Stereo kila siku, lakini kuna mtu ambaye haongei na Stereo kila siku, yuko kule Kibugumo, yupo huko Ndichi huko, lakini ananufaika. Watu wangapi wamekuwa wanauza hata nyimbo zetu, hata hujui yani. Kuna yeye ma DJ anapiga hapa kule, ni anafanya vile, ana entertain watu kupitia kazi zake. Tunategemeana. Kwa huu mtandao tuuheshimu, tuheshimiane, tupeleke mbele kwanza maslahi ya nchi, tupeleke mbele maslahi ya mtu binafsi binafsi, lakini maslahi ya jamii kwa ujumla. Tuacheni chuki ambazo hazina maana, tutumie vizuri mitandao ya kijamii kujengana. Sio kila mtu ni yuko sawa, hamna mtu ambaye amekamilika. Hata wewe unayemkosoa mwingine haujakamilika pia. Sasa tutafute namna bora au namna nzuri njema za kuwaelimisha watu wengine waelewe, wafanye hayo mambo. Lakini pia unapotoa ushauri, sio lazima mtu aukubali, mtu anaweza kukubali ama kukataa, ni nchi huru, free market economy. Lakini kikubwa sana upendo, yani upendo jamani, tupendane sana kila kitu.